Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23, maneno ya Mungu yanatuambia wazi wazi ya kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Ndio. Ndio. Yanasema. Ndio.
Mauti ipo, mauti ipo, lakini mimi pia sili na mauti.
Mauti. Mauti.
Kinachoniliza sana ni kwamba je, baada ya kufa unaenda wapi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana kufa sio shida, kufa sio shida, kufa ni baada ya kufa.
Utakapoelekea. Ndio. Ndio.
Unaelekea wapi?
Oh.
Unaelekea wapi?
Wapi?
Nikwambie jioni ya leo, siku ya mwisho yako ni siku unayokufa.
Ndio. Ndio.
Usitegemee siku ya parapanda.
Ndio.
Maisha yako yanatakiwa yatengenezwe muda huu.
Ndio. Ndio.
Maisha yako yanatakiwa yawe salama muda huu kabisa, sababu hamna mtu anayejua kesho yake.
Ndio. Kabisa.
Kesho ni fumbo Kesho ni fumbo Leo hii tunashuhudia kabisa mambo mabaya yanatokea ambayo hata huwezi ukafikiria.
Kabisa. Kabisa. Ndio. Ndio. Yes.
Vitu vibaya vinatokea, magonjwa ya ajabu yanatokea ambayo kwa akili za kibinadamu tunashangaa.
Ndio. Ndio. Inashangaza.
Ni nyakati za mwisho hizi.
Ndio.
Ni wakati wa wewe kukabidhi maisha yako kwa Mungu.
Ndio.
Ni wakati wa wewe kusema mimi maisha ya dhambi nimechoka, kwa sababu nikwambieni, kuzimu kule ni kubaya sana.
Nimechoka. Ndio.
Maisha ya kuzimu ni kubaya sana. Mungu anasema jehanamu ni mbaya sana, na watakaoingia watateseka milele na milele.
Mateso.
Kinachoniuma ni kwamba hakuna half time. Hakuna half time.
Hakuna half time.
Unapoingia jehanamu half time haipo.
Umeingia. Ipo.
Muda wa mapumziko haupo.
Haipo.
Hiyo ni milele na milele.
Milele.
Wewe utaungua, utatamani kuokoka.
Milele.
Maneno ya Mungu yanasema haitawezekana, haitawezekana.
Haitawezekana. Haitawezekana.
Wakati unaokubalika ni sasa. Hiyo kesho unayosema ni ya mtu mwingine. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wanasema mimi nikiwa mzee ndio nitaanza kumtumikia Mungu. Ndugu yangu umepotea. Ngoja nikwambie, uzeeni sio sehemu ya kumtumikia Mungu.
Sema Sema.
Kijana anasema hivi, kijana ndio muda wa kumtumikia Mungu.
Ndio. Wakati
Maana Mungu anapenda vijana, anapenda vijana, Yesu anapenda kuona vijana, anafurahi sana kuona vijana.
anawapenda mno. Anawapenda. Anafurahi. Yes.
Ninajipa furaha sana, ninafuraha sana kuhubiri Injili. Ninatamani wewe unayenisikiliza uwe uchukue maamuzi ya kubadilisha maisha yako, kwa sababu haufahamu kesho yako.
Eh. Ndio. Ndio.
Ngoja nikwambie tena story moja. Siku moja alikuwepo mdada mmoja.
Ndio.
Ngoja niongelee habari za leo sasa.
Ndio.
Walikuwepo mdada mmoja siku moja.
Ndio.
Watu walikuwa wanahubiri Injili kama mimi.
Ndio.
Mdada mmoja akawa anapita barabarani.
Kabisa.
Akawa anapita barabarani.
Okay.
Wainjilisti wanasimama wanahubiri.
Wanahubiri.
Wakamwona dada huyu anapita barabarani. Wakamwambia, dada, leo ni siku yako ya kuokoka. Tunakuomba uache dhambi zako. Ufike hapa.
Ndio.
Maana Yesu ana upendo na wewe.
Ndio.
Anahitaji maisha yako yabadilike.
Anakuhitaji.
Cha kushangaza sasa, yule dada akawaangalia wale watu.
Akawatazama.
Alipoangalia akawatazama kwa kejeli na kwa dharau.
Kwa dharau. Ndio.
Akawaambia hivi, hivi mimi unavyoniona, sura hii niliyo nayo, unavyoniona hivi, je, mimi ni wa kuokoka?
Jinsi nilivyo, unavyonitazama, Yeah.
Wewe unanionaje mimi?
Kabisa.
Maneno yale, maneno yale, maneno yale yalikuwa.
Ya kusema.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja kilichotokea pale.
Ndio.
Wainjilisti wakasema, basi dada, hakuna shida, endelea na habari zako.
Yes. Ndio. Endelea na maisha yako.
Sema niendelee nisiendelee?
Endelea baba.
Niendelee nisiendelee?
Endelea baba.
Niendelee nisiendelee?
Endelea.
Niendelee nisiendelee? Ngoja nikwambie kilichotokea pale baada ya yule dada kukataa kwamba mimi siwezi kuokoka, kwa sababu alivyojiangalia mwili wake umenawiri, pesa yake alivyojiona, kaona kwamba yeye anafaa.
Ndio. Yes. Akajitazama. Alivyojiweka. Oh. See.
Asijue ya kwamba Yesu Kristo, Simba wa Yuda, mwamba wa mwamba, mwenye uweza wa yote, yeye ndio anaweza mambo yote.
Ndio. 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 Hallelujah.
Ngoja nikwambie
Yes.
kilichotokea baadaye, maana ilikuwa kwenye lami kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Yule dada kilichomtokea, hakutumia hata dakika 2 mara mbili.
Ndio. Ndio.
Dakika 2 hazikuisha, yule dada amefika barabarani, alikatiza barabarani, alipigwa vibaya sana na gari, bongo lake uliishia pale pale pale.
Akatiza barabara. Akatiza. Kapitiwa na gari jamani. Bila kuokoka. Ndio.
Kilio kinakuja sehemu moja kwamba shida, shida, Shida sio kufa, Baada ya kufa, kwa sababu ya kumkataa Yesu, alielekea wapi?
Lakini ndio. Sio kufa. Baada ya kufa. Wapi nakwenda?
Hicho ndio kinacho nipa nguvu ya kukuhubiri wewe mtu wa Kilala. Hicho ndicho kinachonipa kiburi ya kumhubiri Yesu, kwa sababu yule dada alifikiri kwamba maisha haya hayaishi, akajua kwamba anavyojiona amenawiri mzuri sana, akafikiri dunia hii ni ya kwake. Hakujua ya kwamba maisha yana ukomo wake. Pale pale alikwisha, alikwisha pale pale. Ndiyo